Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sasa kinachofuata ni kila dekania ije hapa mbele itoe ripoti ya matoleo kwa parokia zote za dekania yao. Kwa hiyo naomba tuanze na dekania mwenyeji Kibaha. Mwenyekiti wa Kibaha. Kama kuna parokia haikulipa na kama kuna parokia haikufikisha kiwango, atoe sababu mbele ya Baba Askofu hapa mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Dekania ya Mtakatifu Monica Kibaha, mwaka 2020-21 tuliwasilisha kiasi cha shilingi milioni 12,030,000 kutoka katika parokia 9 na parokia teule 2. Naomba kuwasilisha matoleo ya mwaka 2022 kutoka parokia 12 na parokia teule 1 kama ifuatavyo. Mtakatifu John Bosco Kibaha ametoa shilingi milioni 1,503,000. Mtakatifu Anthony wa Padua Mlandizi ametoa milioni 1,700,000. Mtakatifu Polikarpo Misugusugu ametoa 550,000. Mtakatifu Francisco Asizi Kongowele Kibaha ametoa milioni 1.5. Mtakatifu Joakim na Ana Chang'ombe ametoa shilingi 500,000. Mtakatifu Francisco Asiles Mkuza ametoa milioni 1.5. Mtakatifu Anthony wa Padua Jamaika ametoa shilingi milioni 1.5. Watakatifu wote Kiluvya ametoa milioni 1.5. Mtakatifu Teresia wa Avila Kibwegele ametoa milioni 1.5. Mtakatifu Vincent wa Paulo Kibamba ametoa milioni 1.5. Mwenye heri Joseph Alamano Kwembe ametoa milioni 1. Mtakatifu Yakobo Mtume Mabwepande ametoa milioni 1.5. Parokia teule ya Mtakatifu Stefano wa Hangaria Makurunge ametoa 740,000. Jumla ni shilingi milioni 17,993,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Una parokia tatu hivi hazijafikisha, lakini sasa ningekuomba waita wenye viti, pengine wewe utashindwa kusema kitu, pengine wana mikakati, wana jambo lolote la kutueleza.
Ndio.
Hapa kuna misugusugu,
Naomba Misugusugu Joakim na Ana Chang'ombe na parokia teule ya Mtakatifu Stefano.
tunawaomba mbele, wapo? Kama hawapo basi utuelezee wewe mwenyewe, surienda huko. Wapo? Wapo ndugu yangu,
Nadhani watakuwepo.
wako wapi? Naomba mwenyekiti atakapoita dekania waje na wenye viti wao hapa wa parokia hizo UWAKA.
Sasa naomba ueleze sasa, Misugusugu wanasema nini walipokuwa wanakuwasilishia hizi?
Misugusugu wamesema wanaendelea kujiandaa.
Lini tutegemee? Maanake hii ni ahadi. Umewapa frame nani, frame time ipi? Mpaka lini?
Wale walisema mwezi ujao watakuwa wamekamilisha.
Mwezi ujao, sawa eh? Kwa Misugusugu mwezi ujao watakuwa wamekamilisha. Maanake wakati mwingine tunatangaza tunaishia hapa hapa. Mwezi ujao, mwezi wa 11. Tutakuita we mwenyewe utatueleza. Haya, wengine.
Wote hao watatu walieleza kwamba mwezi ujao wanaweza kukamilisha.
Haya.
Ndio.
Mwenyekiti utanikumbusha, andika huko. Haya, asante.
Baba Askofu Mkuu, kiasi cha shilingi milioni 17,993,000 kimeshawekwa kwenye akaunti ya wadada wadogo. Kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha. Mimi naitwa Gaptori Alphonse Kazimzuri, makamu mwenyekiti wa dekania, lakini nimesoma kwa niaba ya Laurent Kalolo Mpwaji, mwenyekiti wa dekania. Asante kwa.
Haya, pokea hiyo. Katibu, waje na wenye viti eh?
Naomba dekania Mtakatifu Yosefu karibu, na wenye viti wote wa parokia zote za Mtakatifu Yosefu.
Kama hayupo mwenyekiti, lakini kwenye kamati tendaji ile kunaweza kawepo mhazini, makamu mwenyekiti au katibu au katibu msaidizi. Mje mbele hapa, mnamsikiliza anavyotamka, alafu ambaye bado basi ataeleza yeye mwenyewe. Njoo hapa hapa karibu. Sikae mbali, muwe karibu na yeye hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume Katoliki, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, dekania yetu ya Mtakatifu Yosefu, mwaka jana 2021 tuliwasilisha kiasi cha shilingi milioni 13,360,000 kutoka parokia 12 na parokia teule 2. Naomba kuwasilisha matoleo ya mwaka 2022 kutoka parokia 12 na parokia teule 2 kama ifuatavyo. Mtakatifu Yosefu wamelipa shilingi milioni 6. Parokia ya Mburahati wamechanga shilingi milioni 1,800,000. Parokia ya Msimbazi wamelipa milioni 1,500,000. Parokia ya Upanga wamelipa milioni 1,500,000. Parokia ya Kurasini wamelipa shilingi milioni 1,500,000. Parokia ya Chang'ombe wamelipa shilingi milioni 1,080,000. Parokia ya Mikoroshoni wamelipa shilingi 800,000 tu. Parokia ya Buguruni bado. Mtoni bado. Keko bado. Muhimbili bado. Mafia bado. Parokia teule Baleni bado. Parokia teule Gonge bado.
Wapo hapa. Wewe ni Mburahati. Chang'ombe, naomba tueleze bwana, kwa nini hizo kidogo? Na utamalizia lini?
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia ya Chang'ombe tutamalizia kabla ya mwisho wa mwezi, kwa maana kuna baadhi ya jumuiya hawajawasilisha.
Na mkishamaliza mniletee taarifa ofisini, sawa eh?
Sawa Baba Askofu.
Msiponikuta mnawakuta masista wapi taarifa hiyo.
Sawa.
Haya, asante. Na hawa Buguruni mna taarifa nayo?
Buguruni walisema hela wanazo, mkoa wanazo, lakini bado kupeleka benki hawajapeleka. Hata sasa tumeongea nao kwenye simu, lakini bado.
Wapo hapa?
Hapa hawapo, ingekuja hapa baba askofu.
Aha.
Kwa hiyo tunaendelea kuwafuatilia mpaka kieleweke.
Na Mtoni nimeongea na paroko msaidizi nikamsisitizia.
Bado hajafanya chochote.
Hawajafanya chochote.
Bado.
Ehe, Keko
Keko nao nimeongea nao jana usiku, anasema walikuwa wanafanya mchakato, bado hawajakaa vizuri. Kwa hiyo naomba bado hajatoa.
hawajatoa bado. Sasa naomba nao au muandike pembeni
Ndio.
Ndio.
Ambao hawajatoa chochote nipate majina yao.
Ndio baba. Sawa.
Sawa.
Sawa baba.
Haya.
Kwa nisome ya mwisho.
Aha.
Baba Askofu Mkuu, kiasi cha shilingi 14,180,000 kimewekwa kwenye akaunti ya dada wadogo. Kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha. Ni mimi Michael Mushi, makamu mwenyekiti UWAKA Dekania Mtakatifu Yosef. Tumsifu Yesu Kristo.
Haya. Mtaniandikia ambazo hazija. Haya.
Naomba dekania ya Mtakatifu Petro.
Na wenye viti wao waje hapa.
Njoo na wote
Kama sio mwenyekiti, makamu au wakamati tendaji. Naomba tufanye haraka maana muda unaenda. Na wengine wajiandae.
inajiandaa dekania ya Ubungo.
Dekania ya Ubungo wajiandae na wenye viti. Baada ya hawa ni ninyi.
Tumsifu Yesu Kristo. Dekania ya Petro ina parokia 10. Baba Mhashamu Askofu Mkuu, hizi parokia zimechanga kama ifuatavyo: Sinza, parokia ya Sinza 1,500,000, Mwananyamala 1,500,000, Oysterbay 8,290,000, Kawe 1,500,000, Magomeni 1,500,000, Makongo 1,500,000, Mikocheni 1,500,000, Kijitonyama 1,500,000, Mwenge 1,500,000, Ananasifu 1,074,000. Juu ndio
Hananasifu. Wako wapi? Hakuna.
nafikiri
Hajafika.
wangekuwepo.
Basi nakuomba sasa, sijui kwa nini, labda wamekueleza walipokuletea taarifa hii.
Ndio Baba Askofu wameniambia kwamba kuanzia tarehe 20 watakuwa wamemaliza.
20 mwezi huu. Naomba muandike hizo taarifa eh. Tarehe 20 watakuwa wamemaliza. Sawa, malizia.
Ndio. Jumla ya makusanyo yetu ya 2022 ni shilingi 21,364,000. Mimi ndio mwenyekiti wa dekania Petro, naitwa Valence Simon Matunda. Asante, naomba kuwakilisha.
Haya bwana, tunakushukuru kwa matunda hayo eh.
Asante.
Naomba Ubungo, dekania Ubungo,
Ubungo tuje haraka. Wakati wanajiandaa nani?
Gaspari wajiandae.
Mtakatifu Gaspari wajiandae. Ubungo karibuni. Na Gaspari wawe karibu, Ubungo wakati wanakuja hapa mbele na wao wao karibu hapa. Naomba mwenyekiti wa dekania ya Mtakatifu Gaspari akusanye watu wake wawe hapa hapa. Na Mbezi Luis wajiandae. Wale ambao inabidi mwasilishe, njoo tayari. Muwe hapa hapa karibu. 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 Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Dekania Ubungo mwaka jana 2021 watuwakilisha kiasi cha shilingi milioni 7,900,000 kutoka parokia 7. Naomba kuwasilisha matokeo ya mwaka 2022 kutoka parokia 7 na parokia teule 1 kama ifuatavyo. Parokia ya Chuo Kikuu milioni 2.
Parokia ya Msewe 1,500,000. Parokia ya Michungwani 1,500,000. Parokia ya Changanyikeni 1,500,000. Parokia ya Kimara 1,500,000. Parokia ya Manzese 1,200,000. Parokia ya Tandale shilingi 700,000. Parokia ya Teule Korogwe 1,036,000. Jumla 10,936,000 kimewekwa kwenye akaunti ya dada wadogo. Kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha. Kwa jina naitwa Augusti Thomas Kimario, katibu wa UWAKA Dekania Ubungo.
Usifunge kwanza, ngoja kwanza. Watandale yuko wapi? Naomba ujieleze ndugu yangu, kwa nini? Na mwachie nafasi hapa.
Asante Baba Askofu, mimi ni mwenyekiti wa Tandale. Kwa Tandale ni mazingira magumu na wanaume wa kule hawana mwamko. Tunajitahidi kupambana nao, ndo kama tumefikia kiasi hicho, lakini tunaendelea.
Sasa naomba muweke appointment muende kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Mjieleze hivyo ni wagumu wa nini? Mtajieleza eh? Haya. Korogwe. Korogwe hawajafika hapa, wapo nimesikia. Na lakini wamekwambia kwa nini walipokuwa nakuletea wamekwambia shida? Wote naomba yani muandike hapo, naomba mwezi ujao ziwe zimeshaletwa. Nani wengine wale? Manzese, nini kimetokea? Yuko wapi Manzese? Yuko wapi? Eleza. Sema pale wakusikia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Manzese tutazitoa baada ya wiki mbili, tutakuwa tushawakilisha.
Baada ya wiki mbili Manzese wataleta. Haya.
No.
Haya.
Gaspari, Gaspari.
Mtakatifu Gaspari.
Gaspari, Mbezi Luis.
Mbezi Luisi, Mtakatifu Agustino, jiandaeni mje hapa na nyie mbele hapa. Mtakatifu Agustino hapo. Nani wanafuata wengine?
Wanaofuata ni Kilimahewa.
Kilimahewa mjiandae. Karibu mwenyekiti. Walao ninyi mmekamilika nadhani. Maana yake mpo wote hapa, kwa hiyo utajieleza vizuri.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu, dekania ya Mtakatifu Gaspari ni dekania mpya baada ya iliyokuwa Gaspari kubwa kugawanywa mwanzoni mwa mwaka huu na kuzaa dekania mbili, dekania ya Thomas More na dekania ya Gaspari. Kwa hivyo hatutakuwa na ripoti ya mwaka 2021 kwa sababu sisi ndio tunaanza mwaka huu. Tumsifu Yesu Kristo. Na basi tunaomba kuwasilisha matoleo ya mwaka 2022 kutoka parokia 12 na parokia teule 3 kama ifuatavyo. Parokia Mtakatifu Andrea Bahari Beach wametoa 1,700,000. Mtakatifu Raphael Mbweni 1,500,000. Francisco Xaveri Wazo Hill 1,500,000. Yohane Mtume na Mwinjili Tegeta Masait 1,500,000. Parokia teule ya Nyakasangwe 700,000. Bikira Maria wa Madale 1,500,000. Damu Takatifu ya Yesu Tegeta 1,700,000. Maria de Matias Mivumoni 9,000,000. Bikira Maria Mlima wa Karmeli Bunju 2,000,000. Isidori Bakanja Boko 1,500,000. Mbweni Mpiji 1,575,000. Parokia ya Mbopo hii parokia teule 500,000. Parokia ya Mbweni Teta 2,500,000.
Parokia Toma Mtume Muungano 1,500,000 na parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio 1,500,000. Jumla ya matoleo kutoka dekania mpya ya Mtakatifu Gaspari ni shilingi 29,675,000. Baba Askofu Mkuu, kiasi hicho cha shilingi 29,675,000 kimeshawekwa kwenye akaunti ya Sister Dada Wadogo. Sasa kabla sijahatimisha, labda ningeomba parokia ya Nyakasangwe kama wapo, kwa maagizo ya Mhashamu Baba Askofu hapa
Nyakasangwe na Mbopo, si mnataka kuwa parokia nyinyi?
na Mbopo.
Haya.
Basi tuanze na Nyakasangwe.
Nakumbuka nimekuja kwenye kipaimara Ulikuwa hata leo watangaze parokia. Haya, sasa niambie.
Tarehe 20 Novemba. 20 Novemba.
Tarehe 20 Novemba, hebu andikeni kwa. Tarehe 20 Novemba watakuwa wamemaliza Nyakasangwe. Mbopo? Mbopo. Haya, Mbopo. Mlitaka muwe parokia mwaka huu eh?
Tumsifu Yesu Kristo. Baba, kwa kuwa sisi ni parokia teule, naomba Baba sisi tusamehe kwa mwaka huu tuweze kujipanga vizuri.
Mimi kwa nimekosea.
Hapana baba, hujakosea baba.
Hamjakosea. Sasa niwasamee nini?
Kwa sababu baba ni parokia teule, tunaomba baba msamaha wako.
Sijawasamehe, sina cha kuwasamehe, ila ni wajibu wenu kwamba inabidi mfikishe. Na mnataka kuwa parokia, kwa hiyo mwezi ujao mmalize.
Asante Father. Asante Father.
Ukawaambia, ukamwambia mwenyekiti kabisa tena wa halmashauri ya walei. Asante.
Sasa baada ya maelezo hayo ya parokia ya hizi teule, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mimi ni mwenyekiti wa dekania ya Mtakatifu Gaspari, naitwa Matthew Kakamba, naomba kuwasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Haya.
Mbezi Luis
Mbezi Luis wanaojiandaa wengine sasa? Wengine sasa wanaokuja.
ni Kilimahewa,
Kilimahewa mwe hapo. Na alafu anafuata nyingine.
ni Thomas More.
Thomas More, Takatifu Thomas More waje hapo na wajiandae. Hii ni dekania ya nyumbani. Tuione hivi.
Tumsifu Yesu Kristo. Hasham Baba Askofu Mkuu, Dekania ya Mtakatifu Agustino Mbezi Luis, mwaka 2021 tuliwasilisha kiasi cha shilingi milioni 27,401,050 kutoka parokia 16 na parokia teule 2 wakati huo. Naomba kuwasilisha matoleo ya mwaka 2022 kutoka parokia 18 kama ifuatavyo. Kwanza, hii parokia dekania ya Askofu Musomba anakotoka,
Na mwenyekiti wa UWAKA jimbo.
wa UWAKA jimbo anatoka dekania hii.
Haya.
Parokia moja imetuangusha, inaitwa Takatifu Antonio Rosmil Piji Magohe. Naomba kama yupo ajitetee mwenyewe
Soma kwanza, soma, soma, soma.
basi. Okay, Takatifu parokia Mpiji Magohe imechangia milioni 1. Parokia ya Msumi imechangia milioni 1,500,000. Parokia Rita Wakasha milioni 1,500,000. Parokia Maramba Mawili milioni 1,500,000. Parokia Matosa milioni 1,500,000. Parokia Makabe milioni 1,500,000. Parokia ya Pande milioni 1,500,000. Parokia Simon Stoku milioni 1,500,000. Parokia Goba Matosa milioni 1,500,000. Parokia Msakuzi milioni 1,500,000. Parokia Tegeta A milioni 1,500,000. Parokia Mbezi Mwisho milioni 1,500,000. Parokia Tagaste milioni 1,500,000. Parokia Temboni milioni 1,500,000. Parokia ya Msingwa milioni 2. Parokia Mbezi Luis milioni 2. Parokia Mshikamano milioni 2,060,000.
Na parokia Bikira Maria Mkingi wa Dhambi ya Asili Mavurunza wamechangia milioni 8,400,000.
Sasa huyo wa Mpiji Magoe huyo mwambie kabla ya mwezi huu wameshamaliza, sawa eh?
Tuliwasiliana naye mpaka jana usiku, akasema asubuhi angeleta, tutahakikisha baba hilo linatekelezwa.
Haya, asante.
Baba Askofu Mkuu, kiasi cha shilingi milioni 34,960,000 kimeshawekwa kwenye akaunti ya dada wadogo. Kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha. Mimi ni Michael Mruma, makamu mwenyekiti dekania Mtakatifu Agustino Mbezi Luis.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Haya. Haya, hongera. Ole wenu.
Kilimahewa
Kilimahewa wanaofuata ni Thomas Mo.
ni Thomas More
Thomas Mo hapo. Na wanaofuata?
uko Ukonga.
Alafu dekania Ukonga wajiandae. Ukonga wawe karibu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, Dekania ya Kilimahewa mwaka 2021 tuliwasilisha shilingi 1,755,000 kutoka kwenye parokia 7. Mwashamu Baba Askofu, mwaka huu nashindwa hata la kusema, lakini baba univumilie, nitakachokisema ndicho kilichotoka kwa wanao. Tumsifu Yesu Kristo. Parokia ya Kibiti imechanga shilingi 20,000.
Kibiti walio tabaruku kanisa.
Ndiyo baba.
20 Kibiti. Haya, tuendelee.
Parokia ya Kisiju wamechanga 30,000. Parokia ya Utete wamechanga shilingi 200,000. Parokia ya Ikwiriri wamechanga shilingi 300,000. Parokia ya Mkuranga imechanga shilingi 500,000. Parokia ya Kilimahewa imechanga shilingi 520,000. Parokia ya Vikindu imechanga shilingi 600,000. Baba Askofu Mkuu, kiasi tulichokiwasilisha ni shilingi 2,170,000. Nacho tumekiweka kwenye akaunti ya dada wadogo. Kwa heshima na taadhima, ingawa akistahili, naomba kuwasilisha.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Fikisha salamu zangu kwa Vikindu Mkuranga. Unajua kujihurumisha nako sio kuzuri sana eh. Kwa hiyo Vikindu Mkuranga wako karibu karibu na Kibiti. Muwasalimie sana, waambie wasijihurumishe kiasi kikubwa hivi.
Asante baba, nimepokea. Kwa majina naitwa Tadeo Loketi, mwenyekiti wa UWAKA Dekania ya Kilimahewa.
Mkuranga naomba, okay. Na Vikindu mko hapa kumbe, Msijihurumishe sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, kwa heshima taadhima, mimi ni mwenyekiti wa UWAKA parokia ya Mkuranga. Labda kwa taarifa mlizozipata hapa ni zenye usahihi fulani. Uinjilishaji katika maeneo yale ni mgumu.
Na katika parokia ya Mkuranga tumejitahidi hapo tulipofika. Miaka ya nyuma kama miwili mitatu minne tulikuwa chini 100,000. Sisi tunaona tumepiga hatua. Na hapa naweza nikaahidi kabisa kabisa kwamba kama nitakuwa hai mwakani basi tunaweza tukafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo mimi naomba niahidi 500,000 si haba, tumepiga hatua, tunashukuru sana.
Baba Askofu Mkuu, kwa jina naitwa Joseph Patrick Mutahangarwa kutoka parokia ya Vikindu ya Mtakatifu Vincent wa Paulo. Mwaka jana tulichangia shilingi 500,000 na mwaka huu kwa uwezo wa Mungu tumepata shilingi 600,000 kwa kutumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu ametusaidia na mwakani tuna uhakika tutapanda juu zaidi. Asante sana.
Mkuranga na Vikindu nitawatembelea siku moja tuwaone mlivyo. Nataka niwaone mlivyo. Haya. Nimepita pale kwenu nilikuwa sipafahamu. Wengine nimepita njiani, huenda nataka nije sasa pale pale kwenu. Haya, karibu. Hawa ni
Kwa iliyokuwa dekania Mtakatifu Gaspari. Kwa hiyo hatuna la kuwasilisha ya mwaka jana, na nitaenda moja kwa moja kuwasilisha matoleo ya mwaka 2022. Dekania ya Thomas More ina parokia 10 na parokia teule moja, na mawasilisho ni kama ifuatavyo. Parokia ya Mtakatifu Gaspari 2,700,000, parokia ya Mtakatifu Agustino 3,000,000, parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma 2,500,000, parokia ya Thomas More 3,000,000, parokia ya Mtakatifu Rita 2,500,000, parokia ya Mtakatifu Kizito 3,500,000, parokia ya Mtakatifu Dominiko 2,000,000, parokia ya Mtakatifu Ambrose ambayo ni parokia teule 2,000,000, parokia ya Mtakatifu Cecilia 1,700,000, parokia ya Mtakatifu Nicolaus 1,080,000, parokia ya Bikira Maria Mama wa Kanisa 1,000,000. Kuna wanauwaka ambao wanafanya kazi kwenye Oiso Original Products na wenyewe wametusapoti 1,650,000. Hii ni kampuni ambayo mwenzetu ni mmojawapo, kwa hiyo naomba tumpigie makofi. Mhashamu Baba Askofu, parokia ambazo hazikufikisha lengo ni Mtakatifu Nicolaus ambao wameahidi mwisho wa mwezi watakuwa wameshatoa, na Bikira Maria Mama wa Kanisa nao vile vile wameahidi mwisho wa mwezi watakuwa wameshatoa.
Hawa Bikira Maria mama kanisa ni wa wapi hao? Goba Kunguru yuko wapi? Yupo hapa mtu hapa Goba Kunguru. Mbona mko wengi sana hapa? Hakuna Goba Kunguru? Hakuna. Hajafika.
Wameahidi hapa yupo kwenye hii kundi hayupo.
Lakini yuko hapa. Hata kina Kirigini.
Lakini hatumuoni.
Goba Kunguru.
Wamebakiza 500,000, wameahidi mwisho wa mwezi.
Ndio, sio 500,000, wanaweza kusema inabidi waongeze zaidi, sio 500,000 tu. Umeelewa eh? Goba Kunguru tusingeona hii.
Mtakatifu Nicholas
Alafu Nicholas hawa ni wapi?
Mtongani, Kunduchi Mtongani.
Kunduchi Mtongani hawa ndio walikuwa naongoza. Wako wapi? Wewe bwana, hebu naomba mnikumbushe sana hii. Isiye kawa nani, maana tunaacha tu. Lakini hawa Goba Kunguru hawa tutaongea nao. Haya.
Jumla ya matoleo ya dekania ya Thomas More ni 26,630,000, na kiasi hichi kimeshawekwa katika akaunti ya dada wadogo tayari. Naomba kuwasilisha. Mimi ni Adam Nderumaki, mwenyekiti wa dekania ya Thomas More. Tumsifu Yesu Kristu.
Ukonga.
Ukonga tu karibu. Wakati wanajiandaa Segerea, mje hapo na nyie karibu.
Segerea.
Segerea mjiandae. Na baada ya Segerea?
Baada ya Segerea ni Kigamboni.
Baada ya Segerea ni Kigamboni. Na wajiandae. Mwenyekiti kusanya watu wako nao karibu eh. Ukonga bwana nyie, tuone.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Mwadhama. Mwadhama. Dekania ya Ukonga ina parokia 19. Mwaka jana tuliweza kukusanya shilingi milioni 21,145,000 bila senti. Kwa hiyo mwaka huu tumekusanya kama ifuatavyo: Parokia ya Ukonga shilingi milioni 1,500,000, parokia ya Yombo Dovya milioni 1,510,000, parokia ya Yombo Kiwalani milioni 1, parokia ya Yombo Vituka milioni 1, parokia ya Buza milioni 1,500,000, parokia ya Pugu milioni 1,500,000, parokia ya Kitunda milioni 2,500,000, parokia ya Mwanagati milioni 1,550,000, parokia ya Mji Mpya Relini milioni 1,500,000, parokia ya Chanika milioni 1,500,000, parokia ya Buyuni milioni 1,500,000, parokia ya Chakenge milioni 1, parokia ya Kipunguni milioni 1, parokia ya Msongola shilingi 606,000, parokia ya Magole milioni 1,100,000, parokia ya Zingiziwa 500,000, parokia ya Bomba Mbili milioni 1 na parokia ya Kivule milioni 1,500,000. Parokia ya Mvuti sijaona senti 5 na hata siwaoni wenyewe. Naomba Baba nikukabidhi jumla milioni 23,266,000 bila senti. Kwa jina naitwa Justice Manda, ni mwenyekiti wa dekania ya Ukonga.
Usifunge manake kuna dekania zako, kuna nani parokia zako hapa.
Asante. Kwa hiyo kuna parokia
ya Chakenge yuko wapi? Naomba jieleze ndugu yangu hapo. Chakenge.
Tumsifu Yesu Kristu. Familia ya Antonio Padua Chakenge tutakamilisha tarehe 30 mwezi huu baba.
Tarehe 30 mwezi huu. Na salamu kwa paroko eh.
Ndio.
Salimie sana.
Asante.
Sio vizuri tena mwakani tuseme hivyo eh. Msongola. Sasa msizeeke kabla ya wakati. Nyinyi mmetangazwa juzi tu kwa parokia, mnezeeka tayari.
Tumsifu Yesu Kristu. Parokia Yohane Mbatizaji Msongola. Tumepata parokia mwaka jana, tuna mwaka mmoja.
Vijana.
Angalau tumejikongoja, tumepata 606,000, lakini tunaomba tuahidi kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atusimamia mpaka mwezi wa kwanza tutakuwa tumemaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Mwezi wa 12 mwaka huu.
Mwezi wa 11.
Asante.
Mwezi wa 11, angalia mkisema kwamba mmetangazwa lini nyinyi?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Msingo ametangazwa mwaka huu na milioni 2. Kwa hiyo usije ukatoa sababu hizo za kwamba mmeanza saa hizi.
Afu Kipunguni.
Kipunguni.
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia Kipunguni tumebakisha shilingi 500,000, tutazikabidhi tarehe 30 mwezi huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tarehe 30. Andika hapo. Nani wengine?
Magole.
Magole. Magole, haya wana karibu Magole.
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia Magole tumetoa shilingi milioni 1,100,000, lakini hela zilizobaki shilingi 400,000 tutazikabidhi tarehe 15 mwezi wa 11.
15 mwezi wa 11. Haya.
Tuje Bomba Mbili.
Bomba Mbili. Juzi tu mmezindua parokia. Mbona vipi? Yaani afadhali mngechukua zile za harambee zile mkaweka alafu mtafute zingine. Sasa mimi mwenyewe nimejionea. Uwezo kanidanganya, twende.
Tumsifu Yesu Kristu. Baba Mwashamu, Bomba Mbili sisi ndio tumetimiza miezi 3 na siku 7. Tumetambaa hapa tulipofikia.
Sikiliza wabombani.
Wewe hapa Msingwa wametangaza siku moja na ninyi wametoa milioni 2 na
Baba, jiografia kwetu umeiona jinsi ilivyo.
mimi nafahamu Nilikuwepo hapo juzi. Kwa hiyo sio kanidanganya. Bomba mbili naifahamu. Wewe ahidi hapa lini unamaliza? Usianze hadithi nyingi.
Baba,
Si naifahamu. Naifahamu.
mwezi Desemba tutamalizia.
Mwezi wa Desemba mbali, mwezi wa 11 huu. Tena mwambie paroko, mchote kule mlete, alafu mtajazia. Sawa.
Asante baba.
Haya.
Twende parokia Zingiziwa.
Zingiziwa tarehe 19 mnazindua, alafu hamjamaliza hapa. 19 Zingiziwa mnamaliza.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Parokia ya Mtakatifu Yoakimu na Ana Zingiziwa, ni kweli tarehe 19 tunazindua parokia, hivyo majukumu kidogo yaliingiliana, ila tunaahidi tarehe 15 mwezi wa 11 kila kitu ikuwa tayari.
15 mwezi wa 11. Haya.
Tumsifu Yesu Kristu.
Haya, kuna nyingine hapa.
Basi baba, naomba nikabidhi, sio kabidhi, kuna taarifa.
Yombo Kiwalani na kuna Yombo Kiwalani na Yombo Vituka.
Basi bahati nzuri jamaa Mvuti yupo hapa, ngoja tumsikilize.
Wa Mvuti.
Mvuti, karibu.
Mvuti tarehe 4 mwezi Disemba nakuja kwenu. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia Mvuti ni parokia mpya.
Si hoja, nyie sema tu.
Sisi tumeanza kuwa parokia mwezi wa 8.
Amesikia wa Mvuti. We sema kwa nini hamjamaliza mlete.
Hatujamaliza kwa sababu kwanza tumeingia,
Mnaleta lini?
Hajatoa kabisa.
Hamjatoa kabisa?
Hata senti 5.
We.
Hata senti 5 hajatoa.
tulishatoa 300,000, risiti hapa
Ikaa nayo sasa.
ilipo jana.
Aha, mnamalizia lini?
Tulishatoa shilingi 300,000. Kwa hiyo kutokana na jiografia ya Mvuti ilivyo na uinjilishaji ulivyokuwa mgumu, ndio maana tumefika hapa tulipofika na muda mchache tuliokuwa nao. Tunaamini mwakani tutapanda vizuri.
Sasa nani aliwaomba mwe parokia? Mlikuja, si mlikuja kuomba kwa parokia nyinyi?
Tunaomba mpaka Disemba 30 tuwe tumekamilisha.
Okay, mambo mengine msiongee kwa sababu mlisema nyinyi wenyewe mnataka kuwa parokia.
Asante. Sawa.
Baba Mwashamu, baba askofu mkuu alisema bado nyie. Kasema Mvuti tunataka kuwa parokia. Sasa mmekuwa parokia mnaanza visingizio. Disemba hapa mlete hela.
Tumsifu Yesu Kristo.
Haya.
Kamilisha vipi nini?
Haya Kiwalani.
Kiwalani, Kiwalani kweli. Kiwalani kama yupo. Naona hawapo.
Vituka. Vituka bwana ameongea na paroko wenu akasema anadili na nyie. Sasa sijui nini kimetokea tena.
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia ya Yohana wa Mungu ya Mbovituka tunaahidi kwamba mpaka tarehe 15 mwezi wa 11 tutakuwa tumeshamalizia kiasi cha shilingi 500,000 kilichobakia.
Naomba muambie na ndugu zenu wale wa Kiwalani.
Tumsifu Yesu Kristo. Sawa sawa.
Mara moja, sio vizuri picha hiyo isionekane tena. Sawa, haipendezi kabisa. Haya.
Sawa sawa.
Haya. Haya.
Baba Askofu Mkuu, naomba nikabidhi niwasilishe milioni 2, milioni 23,266,000 bila senti.
Segerea.
Hizi pesa zote zimeenda benki.
300,000 walizoleta hizo.
Na 300,000 zimekuja sasa hivi kwa jamaa Mvuti. Kwa hiyo tunajumlisha hapa inakuwa milioni 23,566,000 bila senti. Naomba kuwasilisha.
Haya, asante.
Mkuu, sisi dekania yetu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Segerea tunazo parokia 12, hatuna parokia teule. Mwaka jana tulikabidhi kuwategemeza dada wadogo kiasi cha shilingi 31,477,000. Mwaka huu tumekusanya kama ifuatavyo: Parokia Masaki 120,000, Parokia Vingunguti 850,000, Kisarawe 1,000,000, Ulongoni 1,520,000, Mongo la Ndege 1,500,000, Kifuru 1,500,000, Kimanga 1,500,000, Kipawa 1,500,000, Tabata Kristo Mfalme 1,500,000, Stakishari 1,500,000, Kinyerezi 2,000,000 na parokia Roho Mtakatifu Segerea milioni 20. Baba Askofu Mkuu, tunathibitisha kuwa kiasi hicho cha 34,490,000 kimeshawekwa kwenye akaunti ya dada wadogo. Kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha. Naitwa Emmanuel Petro Tibaijuka, mwenyekiti wa dekania ya Segerea.
Tumsifu Yesu Kristo. Usiondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Mwaka jana waliposema 18 ikawa hivyo, wakasema dekania ya Segerea imeshinda, kumbe ni Segerea. Leo Segerea ni milioni 20. Kwa hiyo kama ni 34, 14 tu kutoka kwenye parokia zingine hizo 20. Kwa hiyo wamebebwa na parokia ya Segerea. Kwa hiyo ya kushangiliwa ni Segerea. Sio dekania ya Segerea, ni Segerea. Hao wengine waeleze sasa. Hao wengine hao hapo waeleze. Masaki
Karibu Masaki.
mna kipa imara kesho kesho tu hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Baba Askofu, Masaki ni parokia ambayo tumepata mwaka jana. Mwamko wa wanaume ni mdogo, tunaomba uhamasishaji.
Sasa wewe sema bwana.
Iliyobaki kufikia Disemba tutamalizia.
Disemba haya.
Ndio.
Haya, nani wengine hao?
Kisarawe.
Kisarawe.
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia ya Kisarawe tumekusanya shilingi milioni 1, tumekamwana kweli kweli na nguvu zetu zimeishia hapo, hatuna namna, tunaongopa. Asante.
Sasa wewe usikate tamaa bwana wewe. Tena hiyo ni dhambi sio nzuri.
Tumejaribu
Yaani mnataka kukata tamaa mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
kwa kweli hatukati tamaa.
Bwana wewe tupe matumaini hapa.
Labda matumaini mwezi wa 12 tarehe 25.
Sio labda sio labda Wewe sema kilugha nzuri na wewe.
Labda tarehe nasema hivyo kwa sababu unajua mazingira ni magumu.
Wewe sasa wewe sema.
Mwezi wa 12 tarehe 31, Mungu akijalia, tunaweza kuwasilisha kiasi kilichosalia.
Haya. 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 Lakini sema
Baba Askofu, parokia Vingunguti tumewafuatilia, lakini bahati mbaya wameomba udhuru, hakuna kiongozi hata mmoja kwa leo.
kama wameomba udhuru wamekueleza. Kwa hiyo eleza kwa niaba yao. Hata si wameomba udhuru.
Wao mwaka huu wamechangia 850,000. Katika kuwafuatilia hawakuahidi, lakini kwa niaba yao naomba nibebe dhamana hiyo, nitaifuatilia kwa karibu sana na nitaleta taarifa kwako mwezi ujao.
Haya. Haya. Haya.
Asante Baba Askofu.
Haya sasa. Hawa ni asante. Hawa ni nani wanakuja?
Ni Kigamboni.
Kigamboni.
Alafu Mbagala wajitayarishe.
Mbagala jiandaeni. Na nani tena?
Nani Makuburi.
Mbagala mje hapa, Makuburi jikusanyeni. Na hapa anakuja Kigamboni. Haya, Kigamboni hawa wako kwenye nusu kisiwa hiyo, anasema nini? Peninsula.
Baba Askofu Mkuu, naomba kuwakilisha makusanyo kutoka Dekania Kigamboni. Kwa mwaka jana 2021 tulikuwa na parokia 9 na parokia teule 1. Tulileta jumla ya shilingi milioni 13,700,000. Mwaka 2022 tuna parokia 9 na parokia teule 3. Makusanyo yetu ni kama ifuatavyo. Kwa Baba Dekano, parokia ya Kongowe wamewakilisha milioni 1,500,000. Tuangoma milioni 1,600,000. Mikwambe milioni 1,500,000. Kibada milioni 1,500,000. Vijibweni milioni 1,500,000. Kigamboni milioni 1,500,000. Mji Mwema milioni 1,500,000. Geza Ulole 1,500,000. Kimbiji 250,000.
Sasa naniangalia nimefanya nini? Hebu angalia.
Parokia teule ya Mkokozi mpya kabisa 1,000,000. Parokia teule ya Mwongozo 887,500. Parokia teule ya Mlamleni ambayo iko huko ndani kabisa 600,000.
Sasa sitoe sababu ile kujihurumisha hapa.
Baba Askofu Mkuu, kiasi cha shilingi 14,937,500 kimeshawekwa kwenye akaunti ya dada wadogo. Kwa heshima na taazima, naomba kuwakilisha.
Haya, Kimbiji. Kimbiji mtusalimie. Haya, nyingine parokia zako hebu weka hapo, parokia ambazo hazijafikia.
Kimbiji hawapo.
Hawapo. Nani tena? Mwongozo.
Hawapo na.
Hawapo mwongozo. Walau yuko Geza Ulole yuko wapi? Wala wewe unaongea kwa niaba ya mwongozo hapa. Ninyi pale mna ujenzi mzuri tu pale.
Baba, tumsifu Yesu Kristu. Nimewasiliana na mwongozo, wanasema wanaendelea kukusanya na mwisho wa mwezi wa 11 watawasilisha. Kristu.
Unajikomiti wewe mwenyewe haya.
Kuna Mkokozi.
Huyo ni Mkokozi.
Wewe mwongozo.
Wewe mkokozi, Mwongozo Mkokozi.
Mwongozo wewe, mwongozo. Mkokozi hapo.
Mwongozo tarehe ngapi?
Alafu nyie parokia teule nyie msiseme kwamba kuna watu huko huko kwenu huko. Sasa sisi tunatoa kidogo zaidi. Mlikuwa mnadanganya. Sisi hatutoi. Kuna wengine wamesema hatutoi, Sio vizuri. Mnakuwa parokia teule maana yake ninyi ni kama parokia lakini baada haijapewa tu hadhi ile. Lakini lazima mambo mengi yote mnafanya vile na chini ya parokia ile mama. Haya, karibu Mkokozi.
Tumsifu Yesu Kristu. Basi sisi parokia teule ya Mkokozi tumetoa 1,000,000, hiyo 500,000 iliyosalia tunaahidi kumalizia mwezi ujao, mwezi Novemba.
Sawa, najua yani nyie ndio mnataka kuwa parokia. Ndio kwa kigezo hicho najua.
Sahihi.
Haya.
Kuna Mlamleni.
Mlamleni. Yule wa Kongowe yuko? Kongowe.
Mwarabu.
Kongowe nani anaongea?
Mwarabu.
Ah, njoo ongea hapa wa Kongowe. Makamu mwenyekiti UWAKA Jimbo. Unaongea kwa niaba ya Mlamleni parokia teule.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi Mhashamu Baba Askofu, niseme ukweli, hawa Mlamleni ni watoto wetu ambao wamemeguka kutoka kwa parokia ya Kongowe, lakini hata mchango huo wa 600,000 umetoka kwa hisani ya dekano ambaye ndio paroko mlezi.
Sikiliza makamu mwenyekiti.
Ndio.
Tunachotaka yani ni hamjafikia lini?
Ndio nilikuwa nakwenda kuelezea.
Naona sasa mengine maneno mengine ya kujihurumisha sio.
Na tuna msukumo mkubwa sana juu yao. Kwa hiyo mimi naomba sana niahidi kwamba tutaendelea kuwasisitiza na tutakamilisha hicho kiwango katika mwezi ujao.
Haya, sasa nitaka hiyo.
Asante sana.
Haki kitanguliza, nataka tuhurumie watu. Mwe jamani jamani. Haya sana.
Tumemaliza.
Wale ni nani?
Mbagala.
Mbagala. Na wanaofuata?
Wanaofuata ni Makuburi.
Makuburi, jiandaeni mje hapa.
Wako tayari.
Au mko tayari? Na wengine?
Hamna.
Haya, makuburi nyie ndio mtamalizie. Wa kwanza sio wa mwisho Na wa mwisho sio wa kwanza, ila naweza kuwa pale pale.
Tumsifu Yesu Kristu.
Amina.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Dekania ya Mbagala mwaka 2021 tuliwasilisha kiasi cha shilingi 10,451,000 kutoka parokia 8 na parokia 1 teule. Naomba kuwasilisha matoleo ya mwaka 2022 kutoka parokia 8 na parokia teule 1 kama ifuatavyo. Parokia ya Kizuiani wamechangia shilingi 1,500,000. Parokia ya Mbagala Kuu wamechangia shilingi 1,500,000. Parokia ya Kiramba wamechangia shilingi 1,500,000. Parokia ya Chamazi wamechangia shilingi 1,500,000. Parokia ya Kijichi wamechangia shilingi 1,500,000.
Parokia ya Mbande wamechangia shilingi 600,000. Parokia ya Mbagala Zakhem shilingi 1,500,000. Parokia ya Kizinga wamechangia shilingi 400,000 na parokia teule Mgeni Nani wamechangia shilingi 1,500,000. Hii inafanya jumla ya makusanyo yote kwa shilingi 11,500,000, na hizi hela zote zimeshawekwa benki kwenye akaunti ya dada wadogo. Parokia ambazo hazijakamilisha lengo, parokia ya Kizinga,
Yupo hapa. Kizinga.
Kizinga hawapo, lakini huyu baba ulimpigia simu siku moja akupokea, baadaye akaniambia niliona kama napigwa risasi. Sasa wametuomba sisi kamati tendaji ya dekania twende parokia ya Kizinga kukutana na, tumombe baba paroko, tukutane na wanaume wote kwa ajili ya kukusanya kiasi kilichobaki.
Haya.
Tutakwenda wiki ijayo.
Haya.
Parokia ya Mbande pia hawa
Mbande yupo hapa.
hawapo.
Kipaimara Jumapili, yani hizo nakuja huko Mbande huko.
Mbande hawa waliwakisha 600,000 wakasema wanaendelea kukusanya. Nimewapigia sikuwapata, lakini nafikiri watakuwa na kiasi, na ahidi hawa kufika mwisho wa mwezi ujao watakuwa wamekamilisha. Baba, naomba kuwasilisha.
Mgeni nani?
Mgeni amekamilisha baba, 1,500,000.
Amekamilisha? Ah, tano.
Nimeisoma 1,500,000.
Okay, okay. Sawa.
Mimi naitwa Vedastus Mpinzire, mwenyekiti wa dekania ya Mbagala. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Asante. Haya. Tunaona sasa tuombe hawa Makuburi.
Makuburi.
Karibu.
Haleluya. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, Dekania ya Makuburi mwaka 2021 tuliwakilisha kiasi cha shilingi 15,837,500 kutoka katika parokia 11. Hatuna parokia teule. Naomba niwakilishe matoleo ya mwaka 2022 kutoka parokia hizo hizo 11 kama ifuatavyo. Parokia ya Nzasa imechangia shilingi milioni 1. Mbona mna makofi? Parokia ya Nzasa imechangia shilingi milioni 11. Parokia ya Ruanga imechangia shilingi milioni
Umesema milioni 11? Ah, okay.
1. Parokia ya Nzasa imechangia shilingi milioni 1. Parokia ya Ruanga imechangia shilingi milioni 1. Parokia ya Tabata Kisiwani imechangia shilingi milioni 1,100,000. Parokia ya Kibangu imechangia milioni 1,500,000. Parokia ya Kilungule imechangia milioni 1,500,000. Parokia ya Maria Salome imechangia shilingi milioni 1,500,000. Parokia ya Makuburi imechangia shilingi milioni 1,500,000. Parokia ya Bonyokwa imechangia milioni 1,500,000. Parokia ya Kimaramtoni imechangia milioni 1,520,000. Parokia ya Baruti imechangia milioni 1,560,000. Na mwisho parokia ya Makoka imechangia shilingi milioni 1,700,000. Jumla kuu shilingi milioni 15,380,000. Baba Askofu Mkuu, kiasi hicho cha milioni 15,380,000 kimeshawakilishwa kwenye akaunti ya dada wadogo.
Haya, sasa kwa.
Sasa bwana wewe jieleze bwana.
Wako hapa.
Mtakatifu Teresia mtoto Yesu.
Karibu.
Kwa nini laki milioni 1? Unajua nyinyi wakongwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu.
Yes.
Basi kwa majina anaitwa Frank Marando, ni katibu wa UWAKA Parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Nzasa. Mashamba Baba Askofu, hiyo 500,000 500,000.
Umesikia kwanza mnaniaibisha kwa sababu nilikuwa kule na wafahamu sana nyinyi. Si mseme nini ambacho kitaeleweka. Eleza kitu kinachoeleweka, yani kwa ufasaha umalize kuliko kusema hiyo ipi?
Mashamba Baba Askofu, hicho kiasi 500,000 kilichobakia, yani tunaahidi mpaka ifikapo tarehe 10 mwezi wa 11 tutakuwa tumeshakamilisha hicho kiasi. Nadhani tuna majukumu ambayo tumepeana kwenye ngazi, kanda, jumuiya. Basi tutakachokifanya tukitoka hapa tu, nadhani baadhi ya waamini wengine tumeongoza nao wako hapa wanasikia. Basi tutatoka hapa tunaenda kupambana hicho kiasi, nadhani kabla hiyo tarehe 10 itakuwa imepatikana mwezi wa 11.
Unajua kwa nini wanakucheka? Wanasema hicho kiazi, ndio maana wanasema. Kwa hiyo peleka salamu bwana, ako kadoa sio kazuri eh? Kadoa ako.
Waanze kwenye gari.
Kwa hiyo mtakapokuwa kwenye gari mnapoenda kule mwanze mpaka pale Nzasa mtakuwa mmefikia laki kadhaa eh? Na waambie kabisa kwamba nimesikitika, yani nyinyi Nzasa hii. Haya.
Hamna shida.
Haya.
Ruanga.
La?
Parokia Ruanga.
Ruanga karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Baba Mhashamu Askofu, parokia yangu ya Ruhanga kama mlivyosikia imechangisha shilingi milioni 1, bado shilingi 500,000. Na kwa sababu natakiwa nitoe sababu, siwezi kutoa sababu kwa sababu sababu zinaleta mlolongo wa maneno. Sasa basi, sasa napenda niseme tu kwamba tazama, ndani ya miezi miwili, kwa maana ni kwamba tarehe 30 mwezi wa 11 tutakuwa tayari tumeshawasilisha hizo shilingi 500,000. Tumsifu Yesu Kristo.
Hiyo sauti imeingia huko kwenye nani eh? Wale jamaa wanamulika pale.
Ndio.
Tanzania ulimwengu mzima wamesikia. Haya. Nani wengine? Tabata Kisiwani.
Tabata Kisiwani
Ni wewe? Tabata Kisiwani.
hakuwepo leo. Leo hayupo leo.
Nani ni jirani? Sasa naomba uongee mwenyewe. Tabata Kisiwani lazima walete mara moja, maana wanaeleweka na wafahamu vizuri sana.
Naomba huo mdhamana wa Tabata Kisiwani kwa sababu baba paroko niliongea naye na yeye alikuwa hajafanya mawasiliano mazuri na UWAKA, na yeye ndiye akajitahidi kutoa hiyo hela yote. Kwa hiyo bado nitamrudia tena amalizie.
Amalize. Sawa.
Mimi naitwa Ezekiel Onyango, mwenyekiti wa dekania ya Makuburi. Asante.
Asante. Yesu Kristu. Kabla sijaenda kukaa, wakati mambo yote yako moto moto, nilikuwa na maneno machache tu ili nisije nikaongea tena mara mbili mara tatu. Jambo la kwanza, tunawapongeza sana parokia zote ninyi mliojitoa kwa ajili ya dada wadogo. Hongereni. Na tunaendelea kuwaombea Mungu aendelee kuwapa afya njema, kuwaimarisha katika utume wenu. Kumbukeni haya tunayafanya ni uinjilishaji, na tunamsaidia Mhashamu Baba Askofu Mkuu kazi kubwa sana kwa watoto wake hawa wawili. Tunawapongeza WAWATA kwa seminari ya Visiga na UWAKA kwa dada wadogo, wote wapo Visiga. Kwa hiyo kazi hiyo mnayoifanya hiyo, mnamsaidia sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu katika kuwategemeza hawa watoto wake wawili hawa. Kwa tunawashukuru sana. Wengine huwa wanakuwa na maswali. Kuna mengine nilijaribu kuyaelezea mwaka jana.
Wengine wanauliza si dada wadogo kwa nini hawakui, kwa nini hawafanyi nini? Bado wameuliza maswali hayo hata mwaka huu. Naomba maswali hayo msiyaulize kwa sababu maswali hayo yamejibiwa mara nyingi. Na ninatumaini katika homilia ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu, si kama kuna mtu mwingine atakuwa na swali lingine. Ameeleza vizuri sana na imeeleweka kabisa na utume wetu kama UWAKA. Sijasikia kwa WAWATA kama wanauliza Visiga kuna nini, ni nani hao, lakini hao UWAKA wachache wanaouliza, na waomba sana kama mna maswali bado, karibuni ofisini ili tuelezane, kwa sababu unaposikia swali kama hilo tunashindwa sasa kuelewa utume wetu na vile vile uinjilishaji wetu. Kumbukeni kazi hii tunayoifanya ni uinjilishaji, na ndio uhai wa kanisa wenyewe huo, na kanisa linawategemea ninyi, na kanisa ni ninyi wenyewe. Kwa sababu hiyo naomba tufanye kwa moyo wote, si kwa manunguniko. Na unapotoa najua kwamba unafanya ni ibada katika kumtolea Mungu huyo kwa ajili ya kusaidia malezi ya dada wadogo, kwa ajili ya malezi ya waseminari. Unapochangia pale, kumbuka kwamba unafanya ni ibada hiyo, na kwa sababu hiyo ni baraka kwako. Lakini sasa unapoingiza manunguniko hii, sasa sijui na baraka inakuwa wapi, si vizuri. Kwa hiyo nawaomba, toeni kwa moyo, tegemeza kwa moyo, na msaidie Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa moyo wote, kwa sababu ni baba yetu huyu na mchungaji wetu hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nakumbuka Mtakatifu Agustino wakati anatoa homilia yake kwa ajili ya Christmas, alisema Mungu ameweka uwiano sawa katika jinsia hizi mbili, jinsia ya kike na kiume. Yesu Kristo mkombozi na mwokozi wa dunia hii amezaliwa mwanaume, na huyu mkombozi na mwokozi wa dunia hii amezaliwa na mwanamke. Mwanamke mwenyewe ni Mama Bikira Maria, na huyu mkombozi ni Yesu Kristo. Kwa hiyo utaona kwamba kazi tunayoifanya hiyo tunaifanya na Mhashamu Baba Askofu Mkuu ameweka hayo kuonyesha yote hayo. Wawatu wanasaidia malezi pale Visiga seminari, UWAKA wanasaidia malezi kwa dada wadogo hapa Visiga tulipokaa hapa. Kwa hiyo kila mmoja anapofanya aonyeshe umiliki huo katika kuifanya kazi hiyo kwa moyo wote, na tushirikishana hata na mama na mababa paroko. Na ndio maana ilifika kipindi sasa ilibidi kuita baba paroko, nikikutana naye nitamuita huyo huyo, au dekano nitamuita huyo huyo, na ili tuweze kufanya kazi hii vizuri, tusije tukaanza kuuliza si nini. Ili tendo hili tunalolifanya hapa ni tendo la kijimbo. Kwa hiyo sasa sasa barua iko wapi? Nisikia kuna wengine wameuliza barua huko. Barua iko wapi kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu? Na nita iko nasubiria barua wakati imetangazwa, inaeleweka, ipo kwenye ratiba ya jimbo. Na tunapoanza kutegemeza, tunajua kwamba tumeweka kiwango hiki 1.5 milioni kama kima cha chini kabisa hicho, na kama mtu ana ule moyo wa kujitoa zaidi atoe. Na ndio maana tumeona kwamba kuna parokia zimetoa milioni 20, milioni 8, milioni 9. Zote hizo ni kwa moyo walio nao. Tusidumu tu kwenye 1,500,000. Kinachodaiwa hapa ni moyo wako wewe katika uinjilishaji huu, katika kumsaidia Mhashamu Baba Askofu Mkuu kuinjilisha na kudumisha jimbo kuu la Dar es Salaam. Na unapofanya hivyo unakuwa mmojawapo na mdau wa kuendeleza jimbo kuu la Dar es Salaam, na wewe ni mwanajimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe sana tufanye kwa moyo na tusinungunike na tusiwe na maswali mengine ambayo sio. Na nawashukuru sana Kwa matoleo haya mlioyatoa haya kidekania haya kwa ajili ya dada wadogo wadogo hawa wadogo ambao wako wengine apostulanti, wengine kandidati, wengine wanovisi. Na washukuru sana. Mwakani tena muongeze, muongeze, muongeze kile mlicho nacho. Mungu awabariki kabisa, ili tuendelee kutegemeza dada wadogo hawa katika malezi yao na katika uhai huo wa kanisa na wa shirika kwa ujumla. Na washukuru na kuwapongeza kwa ujio wenu kwa wingi. Mungu awabariki sana. Na kama mtakuelewa vizuri, basi bahati nzuri kuna vyombo vya habari hivi, wengine wako kwenye YouTube, wengine huko, basi fungua huko ujikumbushe. Na safari inapoisha inaanza safari nyingine. Tukutane tena mwakani, si tena kwa mtindo huu. Tuone kabisa 1 2 3 wote wamemaliza. 1 2 3 wote wamemaliza. Na unapokuja hapo usijihurumishe. Ili watu waseme pole baba, pole. Fanya kazi. Na ndio maana nyie ni wanaume. Wamewaimba hapa wanaume. Wanaume wa Katoliki wamewaimba hivyo. Sasa sijihurumishe mwanaume wewe. Tumiza wajibu wako. Nawatakia yote Mungu awabariki.
Watu binafsi hujaongea kuwa encourage.
Na nilikuwa nasahau pointi moja hiyo. Tunaishukuru sana kampuni ya ndugu yetu Owiso. Tunawashukuru sana, wamejitolea watu hawa, wameona umuhimu wa dada wadogo, wamechangia 1,600,000 na kitu, sio? Tunawashukuru sana na tunawakaribisha wote wenye mapenzi mema. Maana unaweza kaja hapa na familia yako kwamba mimi na familia yangu tunategemeza dada wadogo nje ya hii waka, mimi na familia yangu tunawategemeza kwa kiasi hiki. Mnaandikwa pale. Na wao jamaa wataendelea kuwaombea katika sala zote wanazosali. Wataombea baraka nyingi. Tunawakaribisha sana na tunawashukuru mliojitolea kampuni ya Owiso. Asante sana.
Mungu ni mwema kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Baba Askofu Mkuu, kabla hatujaja na majumuisho ya parokia zote na dekania zote kwa ujumla, ningeomba kwanza niwe na matangazo machache kuhusu vyombo vya habari vilivyopo leo hii. Cha kwanza, misa hii kupitia Radio Tumaini itarushwa leo usiku saa 4 kamili leo. Lakini pia misa hii kupitia TV Tumaini itaoneshwa siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel namba 470. Lakini pia tuna Jugo Media wako live kupitia YouTube. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, kabla sijaanza kusoma majumuisho ya dekania zote, kwanza ningependa kuzitambua parokia tatu zilizofanya vizuri zaidi mwaka huu. Parokia, naanza tatu kwenda mbele, 3 2 1. Parokia ya Mavurunza imekuwa ni ya tatu kwa kuchangia shilingi milioni 8,400,000. Naomba tuwapongeze. Na hii parokia Mavurunza ndio anatoka mwenyekiti wa UWAKA jimbo. Nafikiri ndio maana kasogea sogea jirani hapo. Lakini pili, parokia ya Mivumoni wao wamechangia shilingi milioni 9. Lakini kwa upekee mkubwa, dekania ya Segerea inaongozwa na parokia Segerea ambayo huwa inawabeba beba. Mwaka jana walichangia milioni 18,500,000, lakini mwaka huu naona wameupiga mwingi zaidi, wamechangia shilingi milioni 20. Naomba tuwatambue. Watasubiri vyeti vyao. Lakini Baba Askofu Mkuu, kabla sijasoma majumuisho, ningeomba kwa heshima yako na ruhusa yako wanakwaya watuimbie wimbo wa wanaume. Wanakwaya, dakika chache, wimbo wa wanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni wanakwaya. Sasa tunaingia kwenye majumuisho. Baba Askofu Mkuu, mwaka jana tulichangia kiasi cha shilingi milioni 211. Wakati tunaongea na sister na kikao cha masista, sister alisema ili waweze kuusuuza moyo basi kuna kiasi ambacho alikuwa amekikadiria. Sasa nipende kumfahamisha kwamba tumeupiga mwingi zaidi ya mwaka jana. Mwaka huu tumechangia jumla kiasi cha shilingi milioni 255,841,500.
Naomba kwa tumsifu Yesu Kristo. Baba, naomba kuwasilisha. Kuna zingine zinakuja kwa ahadi zilizotoka leo na imani zikifika basi tutavuka hapa tulikofika. Lakini kwa sasa ni milioni 255,841,500. Kwa asilimia tumechangia kwa asilimia 107. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Karibuni kwa ajili ya kumshika mkono Baba Askofu Mkuu. Karibuni kwa ajili ya mchango wa kumshika mkono Baba Askofu Mkuu. Kristo. Okay. Mababa askofu wote watatu watakuwa hapa mbele, atakuwepo Baba Askofu Mkuu na maaskofu wasaidizi watakuwa pembeni. Karibuni tuwashike mkono mababa.